QBOY Msafi anasema kwamba hataki kuhusishwa tena na WCB Wasafi. Of course tunafahamu kabisa kwamba QBOY Msafi alikuwa ni moja kati ya stylist ambao wanamvalisha msanii Diamond Platnumz, umeelewa? Sasa baada ya ukimya wa muda mrefu, aliyewahi kuwa stylist wa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Simba, amerudi upya na kuamua kubadilisha jina lake kutoka QBOY Msafi hadi sasa hivi kuamua kujiita Msafi the Real. Of course ni kwa lengo la kutotaka tena kuunganishwa kwa namna yoyote ile na bosi wake wa zamani ambaye ni Nasibu. Sasa mbali na kubadili jina la QBOY, of course pia QBOY Msafi ameshare, amini kwamba ameshare kazi yake mpya ambayo ameiachia akiwa huko nchini Marekani na kuomba sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki. Sasa tunafahamu kabisa kwamba QBOY yeye of course alifukuzwa, alikuwa ni stylist ambaye anamvalisha Diamond na alifukuzwa pale WCB Wasafi. Na baada ya hapo watu wengi sana walijaribu kumsema kwamba amefeli kimaisha, watu wakawa wanajaribu kumzungumzia kwamba sasa hivi yuko mtaani hana ajira, anakula pombe na vitu kama hivyo nini, kama kuna baadhi ya videos na picha zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa I don't know how imekuwaje, lakini tukaona QBOY hakuwepo, akapata bahati maybe ya kusafiri akaenda nchini Marekani mpaka hivi sasa tunazungumza. Na pia kipindi wakati QBOY yuko WCB alikuwa ni stylist ambaye anamvalisha Diamond, lakini pia alikuwa ni msanii at the same time. Sasa hivi amekuja na muonekano mpya, amebadilisha jina lake kutoka kwa QBOY hadi kujiita Msafi the Real, na sasa hivi ameachia ngoma yake mpya ambapo anajaribu kuomba mashabiki kuweza kumsapoti kwenye kazi yake hiyo mpya ambayo ameiachia. Hebu tuambie una mtazamo gani juu ya hili, alafu tutumie ujumbe mfupi hapo, sisi tutakuja kusoma ujumbe ambao utakuwa umetuandikia. Endelea kuangalia Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.